Natumika kwenye mkoa wenu, nayo mambo mawili matatu tu ya kusema kabla sijafungua kikao hiki. Kwanza ndugu zangu, nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutuweka kuwa hai na afya njema hadi leo tumehudhuria mkutano huu muhimu sana wa uchaguzi. Lakini pia nichukue nafasi hii kwa dhati kabisa moyo wangu kukishukuru sana chama changu ambacho kilinichagua mwaka 2017 kuwa mwenyekiti wa mkoa wa Songwe. Lakini nawashukuru sana wananchi, wanachama ambao miongoni mwenu mpo hapa ndani kwa imani yenu mlionipa kutumika katika mkoa wa Songwe. Nasema asanteni sana. Nawashukuru viongozi wa serikali mlioko ndani. Nishukuru sana ofisi ya mkuu wa mkoa kwa niaba ya kuu ya mkoa, kuu za wilaya zote, waheshimiwa wa madisi, waheshimiwa madiwani kwa michango mikubwa ambayo kwa kweli mlitoa wakati nilikuwa nikifanya kazi hizi. Ndugu zangu wajumbe, kwa kifupi kabisa, majukumu ya kiongozi wa siasa kama mimi yanapimwa kutokana na ibara namba 5(1) ambayo imeainisha majukumu muhimu ya chama cha siasa kama CCM. Majukumu yale yanasema madhumuni makubwa yatakuwa ni kushinda uchaguzi wa serikali za mitaa na serikali kuu. Na ndio maana wakati wa serikali za mitaa Chama cha Mapinduzi hutoa tamko la kutambua uwepo na mchango wa serikali za mitaa, lakini wakati wa uchaguzi mkuu hutoa ilani ya uchaguzi kupitia majukumu yaliyoainishwa kwenye ilani namba nafikiri kifungu namba 251 kinatutaka chama kupitia na kufanya ukaguzi wa shughuli mbalimbali ambazo zinafanywa na serikali kama jukumu letu la msingi la kusimamia serikali tunayoiunda. Nataka niwathibitishie kwamba wakati wa uongozi wangu, kamati ya siasa ya mkoa kwa kutumia kifungu hicho tumekagua miradi ya mabilioni ya pesa ambayo inatekelezwa na serikali ya awamu ya 5 na 6 kwa kiwango kikubwa, na tumejishuhudia kwamba shughuli zile zimefanyika kwa ajili ya manufaa ya wananchi. Na wapongezeni sana kwa sababu ninyi mmekuwa miongoni mwa watu waliosimama kusimamia mambo haya. Lakini kabla sijakaa, ndugu zangu, kazi ya viongozi wa siasa ni kuunganisha watu. Nitoe wito kwamba hatuwezi kufanya chochote kama hatujaungana katika chama chetu. Tuungane, tuheshimiane, tushirikiane. Nimezoea kusema na leo nasema leo napoondoka kwamba chama cha siasa, survival yetu sisi, kuwepo kwetu kunategemea wanachama. Lakini mtu anaweza akakaa bila chama. Kwa sisi tunataka tuwe wavumilivu zaidi kwa wanachama wetu na sisi wenyewe kuvumiliana kuliko kitu chochote kingine, kusudi chama chetu kibaki imara. Tupendane. Katika chama chetu tuna tatizo kubwa la unafiki ambalo linatula sana. Hebu tupige vita vitu hivyo ili tuweze kwenda vizuri sana. Lakini kazi ya chama cha siasa ya msingi nyingine ni kusemea watu. Tusemee watu. Chama chochote ambacho hakiwezi kusemea watu hakiwezi kupata nafasi ya kupendekezwa na wananchi kuwa kiongozi. Kipindi hicho mimi naingia au sisi tunaingia na kamati yangu ya siasa ya mkoa, mtakumbuka kulikuwa na majimbo sita, katika sita matatu yalikuwa upinzani, kata 32 zilikuwa upinzani, lakini kuna vijiji zaidi ya 200 vilikuwa upinzani. Kwenye ile kifungu namba 5(1) tumetekeleza majukumu hayo kwa ukamilifu mpaka ninapozungumza hakuna hata mtu wa kututukana kutoka chama cha upinzani. Kwa hiyo ni ushindi mkubwa. Lakini pia tunaondoka mkiwa wamoja. Nimeona juzi wakati wa kampeni mambo yanaendelea. Tusinyonyoane tukashindwa kuruka. Yaani tunaharibiana kiasi ambacho tunasahau kwamba baada ya uchaguzi huu sisi tunakwenda kushindana na vyama vya upinzani. Kwa hiyo mkichafuana sana, hao hao ndio watasimama kwenye jukwaa kuwatetea kura kutoka kwa vyama vya upinzani nje ya wanachama CCM na wasio wanachama CCM. Sasa kama mtakuwa mmenyonyoana kiasi hicho, mtashindwa kuruka. Tusinyonyoane tukashindwa kuruka. Huo ndio wito wangu. Lakini tusemee watu. Mwanafilosofia mmoja alikusema, akasema moto mkali wa Jehanamu wameandaliwa watu ambao mara zote hujifanya kuwa neutral wakati kuna kundi la watu wanyonge wanaoteseka. Moto mkali wa Jehanamu umeandaliwa kwa wale wote wanaojifanya kuwa neutral wakati ambapo kuna kundi la watu wengi wanyonge wanateseka. Chama cha Mapinduzi Ni moja ya chama ambacho kimedhihirisha kufanya kazi hiyo kwa ufanisi mkubwa sana. Mimi niwashukuru sana wananchi kwa namna mlivyonipa ushirikiano mkubwa, lakini nawaacha kwamba lazima tupendane ndani ya chama hiki, tushikamane, umoja wetu, ushindi wetu, kupiga vita unafiki utatufikisha kutimiza malengo ambayo CCM imejiwekea. Wanaogombea leo na washukuru kwa kujitokeza kugombea. Chama chetu katika historia yake hakijawahi kufanya makosa ya kufanya uteuzi wa watu. Watu hawa ni viongozi sahihi, chama kimewachambua, kimekuta kwamba hawa wanafaa kukiwakilisha chama, hasa katika kazi hizo zote ambazo nimeziainisha wakati naanza kuongea. Tuwaamini, wameaminiwa vizuri. Siku moja mtu mmoja akawa ananiambia, nataka nimalizie mheshimiwa msimamizi wa uchaguzi. Akaniuliza mtu mmoja akasema, kwa nini CCM wakati wote mnashinda? Nikamwambia CCM wakati wote inafanya mabadiliko ya kutafuta test ya viongozi ambao wanaendana na nyakati hizo. Kwamba CCM ukiangalia wakati wa Nyerere kuwa na approach tofauti, Mwinyi kulikuwa na approach tofauti, ya Mheshimiwa Mkapa approach tofauti, Kikwete approach tofauti. Sasa same applies hata kwenye ngazi ya mikoa. Mimi sasa ya miaka 60, huenda ya mkono bana pumzika kidogo, tunaingiza wanachama wengine. Mimi nawaamini kabisa viongozi walioletwa ni viongozi waadilifu, wazuri, wanaweza kufanya kazi nzuri hata kuliko ambazo tuko tunafanya sisi wengine tuliotangulia. Baada ya kusema hayo, niseme tu kwamba natakia uchaguzi mwema na waacha mko salama salama, na washukuru kwa kushika mkuu mlionipa wakati kwa kwenye uongozi wenu. Baada ya kusema niseme kitu Chama cha Mapinduzi, asanteni sana kwa kunisikiliza.